Uganda ilipata uhuru wake tarehe 9 mwezi wa Oktoba mwaka 1962 toka koloni la Uingereza. Leo wananchi wa Uganda wanasherehekea miaka 56 tangu kupata uhuru. Uganda ni taifa la pili kupata uhuru katika mataifa ya mwanzo ya Afrika Mashariki. Sherehe za uhuru kitaifa zinafanyika wilayani Kyotera, kusini magharibi mwa Uganda, karibu na mpaka wa Uganda na Tanzania. Lakini upinzani nchini Uganda unatoa hoja kuhusu sherehe hizo, kama anavyosema Joseph Bosa, kiongozi wa chama kikongwe nchini Uganda UPC kilichoanzishwa na marehemu Milton Obote.
Or 2 days before independence, we will be seeing something like what we see, what we normally witness in Namugongo.
Sherehe za uhuru ni kama hakuna tena, kwa sababu siku mbili kabla ya kusherehekea ungeshuhudia shamra shamra kama zile za mkusanyiko mkubwa katika eneo la mashahidi wa Namugongo.
Yeah? Everyone's breast will heal. The occasion, the Baganda, the children, the national leaders. This will be meaningful to everyone.
Kwa mfano, ukienda Kenya, watu wote wanakwenda Uhuru Park licha ya tofauti zao za kisiasa walizonazo.
Like Kenya, for example, you see people go to Uhuru to celebrate this, and you can see everyone, despite the disagreements that they may to celebrate this, and you can see everyone, despite the disagreements that they may have.
Naye mwenyekiti wa chama cha FDC Wasswa Birigwa anasema sasa wakati umewadia serikali kufanya mjadala na upinzani.
Let's get off this pride and let's all sit down and solve our problem.
Tuache ubinafsi, tukae sote kwa pamoja, tujadiliane, tutatue hili tatizo.
Wananchi wa Uganda wanasherekea vipi miaka 56 za uhuru wa Uganda kama wanavyotoa hisia zao?
Uhuru wa kujitegemea na kutojitegemea ndio tunao, kwa sababu wakoloni wa zamani walipotutawala sisi kwa zaidi ya miaka 100, Waafrika wenzetu walipoingia madarakani tulidhania kwamba labda ukoloni umekwisha, lakini ukoloni mamboleo ni wa aina mbili: ukoloni mamboleo wa wazungu na ukoloni mamboleo wa Waafrika wenzetu. Kila anayeingia madarakani hang'atuki.
Yale ambayo watu wa Uganda walipigania wakati huo ili uhuru upatikane, sasa ni kama tunarudishwa nyuma katika hizo enzi, ingawa tunasherehekea hiyo historia, lakini bado demokrasia inayumbayumba.